Ya wapenzi walioachana wanarudi nyuma miaka 20 na kupitia maisha upya. Na tumeshaona Bando na Mina wakiwa bado hawajaamini kama kweli wamepewa nafasi ya kurudi nyuma kwenye maisha yao ya zamani. Lakini leo mambo yanabadilika. Hapa ndipo safari yao ya pili inaanza rasmi. Safari ya maamuzi magumu, hisia nzito na siri ambazo hawakuwahi kutarajia. Hebu tuingie sasa katika sehemu ya tatu. Basi baada ya Yuni kuzimia, haraka Bando akamchukua na kumpeleka kwa dokta wa chuo. Baada ya dokta kumcheck, akagundua kuwa Yuni hajala vizuri siku chache zilizopita, hivyo kula kwake kidogo kumesababisha mwili ukose nguvu na ndio maana kazimia. Basi baada ya kupata fahamu, Bando akamchukua hadi kwenye mgahawa mmoja, kisha akachukua kipande cha nyama na kumpa Yuni. Sasa Yuni akajifikiria, kipande kimoja tu cha nyama hakiwezi kufanya niwe na uzito mkubwa. Sasa ila anataka kula tu, Bando akakiweka mdomoni kwake na kukitafuna. We, Yuni akaona no way, akaanza kupiga msosi. Basi alipoonja tu akaendelea kula, kwani chakula kilikuwa kitamu sana. Kisha baadaye wanapotaka kuondoka, Yuni akawa kakaa chini, kwani viatu vyake vilikuwa vinamsumbua kutembea. Basi Bando akampa viatu vingine. Kumbe wakati Yuni alipokuwa bado hajazinduka, alipima viatu vya Yuni na kwenda kumnunulia. Basi Bando akamsindikiza Yuni hadi hapa. Yuni akamwambia, kwa kilichonikuta leo sitaki tena kuendelea kukompiti na watu, kwani hii hali ishawahi nitokea hata zamani. Basi wakaagana na Yuni akaondoka. Sasa leo darasani, jamaa mmoja ambaye ni kaka mkubwa wa chuo akatoa challenge moja kuwa yeyote atakayefanikiwa kuingia na kupata barua nyekundu katika library ya zamani atapata zawadi. Lakini tayari kuna mwanadada ashawahi jaribu kuingia na akafia humo ndani, na watu wote wanaogopa. Sasa hakuna aliyefikiri kuna mtu anaweza jaribu kuingia, lakini mara mwanamke mmoja akaingia ambaye sasa alikuwa ni Mina. Mina akaamua kujaribu, maana kwa sasa anajua kila kitu ambacho kitatokea. Basi akaingia library. Kumbe kuna mtu huwa anajifanya kama mzimu hivi. Sasa huyu mtu akiwa hapa, mara kitabu kimoja kikaanguka, akashtuka. Kisha vitabu kibao vikaanza kuanguka, akaogopa. Baada ya yeye kutishia wanaoingia, mwenyewe akatishika, basi akakimbia. Basi Mina akaendelea sehemu nyingine kutafuta hiyo barua. Pia kulikuwa na huu upande ambapo kunakuwa kama kuna mikono na vichwa vya kutisha. Basi waliojaribu walishia hapa na kukimbia. Mina akaendelea, lakini anakoelekea mtu aliyekuwepo kama mzimu ni Hyun. Baada ya Mina kutafuta sana barua akaipata, lakini ile anashuka chini kutoka juu kwenye ngazi akajikwaa, akawa anaenda chini. Kwa bahati nzuri Hyun alikuwa karibu, akamdaka Mina, kisha wakawa wanaangaliana. Basi moyo ukawa na dunda. Haraka Mina akashuka chini. Mara ile ngazi ikawa inaenda kuanguka, Hyun akamkinga Mina na ngazi ikamgonga yeye. Sasa baada ya hapo Mina akataka kuondoka, lakini akagundua kuwa Hyun kateguka mguu wakati anamsaidia. Basi akaamua kumsaidia Hyun, kwani naye kamsaidia. Kisha baada ya hapo, kama ilivyo, ukishinda unapewa zawadi ya vinywaji vingi sana. Basi Mina akawaalika watu, kisha akamletea barafu Hyun kwa ajili ya kuweka kwenye sehemu alipoteguka mguu kama huduma ya kwanza. Kisha Mina akapiga sana wine hadi akalewa, Hyun akawa anamwangalia tu. Kisha baada ya kidogo Mina akatoka na akawa anaelekea nyumbani. Hyun alikuwa akihofia kuhusu usalama wake, kwani alikuwa kalewa. Basi akawa anamfuatilia. Sasa Mina akamkumbuka mwanaye maskini, akaanza kulia akiwa kwenye basi kwenda nyumbani. Hyun akabaki akishangaa, hakujua Mina analia sababu gani. Basi baada ya Hyun kuhakikisha Mina akafika nyumbani salama, naye akarudi kwao.
Upande wa pili, Bando akipita njiani mbele akawaona baba na mama wa Mina. Sasa kumbuka, kwenye future Mina ni mke wake na hawa ni baba mkwe na mama mkwe. Cha ajabu wakapita bila hata kumwongelesha. Bando akashangaa kidogo, lakini ndipo akakumbuka kuwa wamerudi miaka ya nyuma na hapa alikuwa bado hajamuoa Mina. Basi akawaangalia wazazi wa Mina wakitaniana, akajua ana deni kubwa sana kwao. Basi leo Mina na mama yake wakafika sokoni. Kufika hapa wakakutana na matikiti na zabibu. Mina anapenda sana zabibu, lakini mama yake akamwambia, nyumbani wote tunapenda tikiti, lakini peke yako nataka zabibu. Licha ya hivyo, mama wa Mina akanunua tikiti. Lakini baadaye mama wa Mina kufika nyumbani, mlangoni akakuta kuna boksi limejaa zabibu na kuna lile maandishi, zawadi kwa ajili yako. Mama Mina hakujua ni nani kaleta, lakini kumbe alikuwa ni Bando. Akawa anajaribu kuangalia ni nani. Kuna jamaa akawa anapita, akampush mama wa Mina na kwa bahati mbaya kikapu kikadondoka. Sasa baada ya kuomba msamaha, akaanza kumgombeza mama wa Mina kuwa haangalii vizuri watu wakipita. Jamaa akaanza kumtishia mama wa Mina, lakini we Bando hakukubali kuona mama mkwe anaonewa. Akafika pale na kuanza kubishana na yule jamaa, akamwambia, unataka kwenda polisi eh? Chagua moja, uende polisi au uombe msamaha kwa mama mkwe wangu. Mama wa Mina ikashangaa kusikia Bando anasema eti yeye ni mama mkwe wake.
Sasa yule jamaa kuona mambo yataenda kumlemea, akaamua kuondoka. Basi mama wa Mina akamshukuru akitabasamu. Bando akakumbuka kipindi anamuoa Mina, jinsi mama wa Mina alivyokuwa na furaha. Lakini hapo hapo akafika Mina. Maskini akamwelewa vibaya Bando kuwa alikuwa akimwonea mama yake. Akafika na kumsukuma Bando pembeni. Mama yake akamweleza kuwa Bando kamsaidia. Basi Mina akamwingiza mama yake ndani, kisha akabaki na Bando akaanza kumlaumu. Sasa ipo hivi, kumbe Bando kwa namna fulani alisababisha kifo cha mama wa Mina kwenye future, lakini Mina akamsamehe kwani ni mume wake, na kwa kuwa kwa sasa wamerudi nyuma, Mina hataki Bando alete mazoea na mama yake. Leo shuleni Yui akawa anaongea na principal. Sasa hakuna anayejua status ya Hyun kuwa ni mtoto wa chairman isipokuwa principal, na Hyun hataki watu wajue identity yake. Baadaye akaenda akakutana na Mina, akajifanya bado hajapona vizuri mguu alioteguka jana, akamwomba Mina amsaidie kubeba koti. Basi Mina akamsaidia kubeba koti na wakawa wanatembea pamoja. Kufika hapa kuna kabinti kakafika na kumpa Hyun baadhi ya vitu vya kula, lakini Hyun hakupokea. Mina akaona sio sawa, akachukua chocolate moja na kumpa Hyun, akamwambia maneno fulani ambayo yakamkumbusha Hyun kuhusu mama yake. Sasa kumbe mama wa Hyun alimzaa Hyun kwa ajili ya pesa tu. Basi kila muda Hyun akimpigia anaulizia pesa tu. Baba yake pia anamlazimisha aishi kwa kufuata sheria zake, yani anakuwa kama kibaraka hivi, kakosa upendo wa wazazi. Akatulia kwa muda, kisha akachukua ile chocolate na kuondoka. Mina akabaki akishangaa tabia ya Hyun. Kabla Hyun hajafika mbali, akageuka na kumwambia, baada ya darasa nisubiri, maana siwezi endesha gari kwa sasa. Lakini alipoingia washroom akakuta kuna mtu anamuongelea Mina vibaya, lakini kabla hajamfumua Bando akatokea na kumfumua huyu mtu. Sasa baadaye Bando akaombwa na Yuni waende kuangalia sinema, lakini Bando hakuwa na furaha, kwani hiyo sehemu ndipo anafanyia kazi baba wa Mina. Basi akaamua kuingia, akawa anachungulia chungulia asijaonekane na baba wa Mina. Mara we wakagongana macho kwa macho, Bando akashtuka na kukimbia. Lakini kufika hapa akajiambia, ah, natakiwa kujiamini bana. Basi akarudi tena ndani. Kufika akamwona Mina yupo na Hyun pamoja, akakumbuka kuwa Hyun ndo mwanaume ambaye alikuwaga anampendaga Mina toka zamani. Basi Hyun akamuuliza Bando kuwa hii movie inasemekana inagusa sana na story yake inaweza kufanya ulie, lakini Bando akasema hapana bana, mimi siwezi lia. Mina pembeni akakohoa kwa alichokisema Bando. Kumbe hii movie walishaitazama wakiwa wote wawili na Bando alilia kama mtoto. Hata walipokuja kutazama wakiwa watu wazima, bado Bando alitoa machozi kama mtoto. Basi Bando akasema ah, wanaolia ni watoto wadogo tu. Basi Mina akawa na muenjoy tu. Sasa muda wa movie ukafika, lakini wakati movie inaendelea, Hyun akashangaa Mina hakuwa akilia wala akihuzunika wakati watu wote wanavuja machozi. Akashangaa maana mara kadhaa akamshuhudia Mina akilia sana bila kujua shida ni nini. Baada ya movie, Hyun akamuuliza kwa nini hujalia leo kwenye movie? Mina akamwambia ah, maisha yangu yana obstacles nyingi, hivyo siwezi nia eti kisa hiyo love story. Bando akafika na kumwangalia Mina kwa mshangao. Muda huo huo baba wa Mina naye akafika pale kuongea na Mina. Ile anafika tu, Bando akainama na kuomba msamaha, kisha akakimbia, kwani anajua amefanya makosa. Kisha Mina bidi amwambia baba yake kuwa Hyun ni boyfriend wake. Baba yake akaangalia alivyombebea Hyun koti, haraka Hyun akalichukua. Baba wa Mina akajua ni kweli ni boyfriend wake. Kisha Hyun akatoa pochi yake na kumkabidhi Mina. Mina akamuuliza, sasa umejuaje kama ni ya kwangu wakati ndani hakuna hata vitambulisho? Hyun ikabidi adanganye, akasema niliokota nikauliza ma classmate ndo akaniambia kwa ni yako. Kisha Hyun akabaki anamwangalia Mina, kiukweli kazama kwa Mina. Basi akampeleka Mina hadi nyumbani, lakini ile anataka kuondoka akashikwa mkono. Alikuwa ni baba wa Mina, akamleta hadi kwenye sehemu hii ili ajue kuhusu mkwe mtarajia, lakini aliposikia kuwa Hyun ni mtoto wa chairman wa chuo akashtuka na kutema pombe. Sasa inakuwaje? Kwa sasa Hyun kazidisha ukaribu kwa Mina na hii inamuumiza sana Bando ambaye ndiye mume wa Mina kwenye miaka ya mbele. Sasa unafikiri itakuwaje? Je, Mina atakubali kuwa na mahusiano na Hyun? Na kama atakubali, vipi kuhusu Bando, atajisikiaje? Na pia vipi kuhusu mtoto waliomwacha miaka ya mbele? Je, hii haitaleta shida kwenye kutokea kwa mtoto? E, basi usikose katika sehemu ya 4 ili uweze jua ni nini kitajiri. Mimi naitwa John na hii ni John Recap. Jiunge nasi kwa kusubscribe ili uendelee kupata taarifa kila siku. Basi mimi sina la ziada, naomba nikuage na tukutane.